Jimmy Carter, rais wa 39 wa Marekani, amefariki dunia Jumapili akiwa na umri wa miaka 100. Kituo cha Carter kilitangaza kifo chake kikisema alifariki kwa amani nyumbani kwake huko Plains, Georgia, akiwa amezungukwa na familia yake. Carter alikuwa chini ya uangalizi wa tiba ya nyumbani tangu Februari 2023 baada ya kulazwa hospitali mara kadhaa. Carter, mwanasiasa wa chama cha Democratic, alihudumu kama rais wa nchi hiyo kutoka mwaka 1977 hadi mwaka 1981, wakati uliogubikwa na changamoto za kiuchumi na misukosuko ya kimataifa. Licha ya kushindwa kwenye uchaguzi wa pili na Ronald Reagan, miaka yake baada ya uraisi ilikuja kuwa sehemu muhimu ya urithi wake. Kwa miaka 43 alijitolea kwa masuala ya kibinadamu, kutetea haki za binadamu, kukuza demokrasia na kupambana na magonjwa duniani. Rais Joe Biden alimuelezea Carter kama kiongozi wa kipekee, mwanadiplomasia na mtetezi wa haki za binadamu katika taarifa yenye kugusa moyo. Kwa huruma na uwazi wa maadili yake, alifanya kazi ya kutokomeza magonjwa, kuleta amani, kukuza haki za kiraia na binadamu, kuhifadhi makazi na daima kutetea wale walio na mahitaji makubwa zaidi, alisema Biden. Ili kumheshimu Carter, Biden alitangaza Januari 9 kuwa siku ya maombolezo ya kitaifa na kuomba jumuiya ya kimataifa kuungana katika kumbukumbu hiyo. Rais mteule wa Marekani Donald Trump pia alitoa salamu za rambirambi kwa Carter, akiwasihi wa Marekani kuiombea familia ya Carter. Akiandika kwenye mtandao wa Truth Social, Trump alikiri changamoto za kipekee ambazo Carter alikabiliana nazo akiwa rais na kusifu juhudi zake za kuboresha maisha ya Marekani wote. Akiwa mkulima wa karanga huko Georgia, Carter alipata umaarufu kwa ahadi ya kurejesha uaminifu na uwazi katika siasa za Marekani. Anakumbukwa kwa jukumu lake katika kufanikisha makubaliano ya kihistoria ya amani ya Mashariki ya Kati kati ya Israel na Misri, kuimarisha uhusiano na China na kutilia mkazo haki za binadamu katika sera za kigeni za Marekani. Hata hivyo, urais wake ulikumbwa na changamoto za kiuchumi, mgogoro wa nishati na mgogoro wa mateka wa Iran, ambapo Wamarekani 52 walishikiliwa kwa siku 444. Changamoto hizi zilifunika mafanikio ya serikali yake na kuchangia kushindwa kwake katika uchaguzi wa mwaka 1980. Baada ya kuondoka madarakani, Carter alijitolea maisha yake kwa juhudi za kibinadamu, akivutia heshima duniani kote. Alikuwa mtetezi mkubwa wa Habitat for Humanity, akisaidia kujenga makazi kwa wale wasiojiweza, mara nyingi akiendelea kufanya kazi licha ya changamoto za kiafya. Mke wake mpendwa Rosalynn, aliyefariki Novemba mwaka 2023, alikuwa mshirika wake wa karibu katika maisha yake na katika huduma. Ndoa yao ya miaka 77 ilikuwa ushuhuda wa kujitolea kwao kwa pamoja kuboresha dunia. Hata katika miaka ya mwisho, Carter alibaki mwaminifu kwa maadili yake. Alirudi kwenye tovuti ya Habitat for Humanity siku moja baada ya kuanguka na kuhitaji kushonwa nyuzi 14, akionyesha kujitolea kwake kwa huduma. Uongozi wa kimaadili na uwazi wa maadili ya Carter vinaendelea kuhamasisha vizazi na kuacha urithi mkubwa wa huruma na huduma isiyo ya ubinafsi.
Kila siku inaanza na safari. Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua? Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the Silent Ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.